Happy Sabbath.
Happy day.
Basi nipende kuwakaribisha katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kabisa na mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na nipende tu kuwaomba wapendwa, tuendelee kuwa wasikivu, lakini pia tuzidi kumwomba Mungu aweze kutusaidia kwa sababu tunaishi katika kipindi cha muhimu sana, karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Na jana tulikuwa na somo ambalo tuliangalia habari ya niligusia nyuma, tulijifunza habari ya usiku wa mwisho wa taifa la Marekani, lakini pia tuliangalia kuna masomo ambayo tutabidi tuwe tunajifunza tuweze kujua kwamba kuna usiku wa mwisho wa ulimwengu wote, watawala wote, lakini pia kuna usiku wa mwisho wa adui ambaye amekuwa ni mdanganyifu, ambaye ndiye mwanzo wa udanganyifu wote ambao tunaufahamu. Na leo nataka tukaangalie tu vitu vichache kwamba baada ya kuwa tunaangalia haya mambo, kuna kitu cha msingi ambacho kinahitajika kufanywa. Na kitu hiki cha msingi leo tutaenda kukiangalia kwamba pamoja na kuelewa unabii, pamoja na kujua mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu, pamoja na kujua kwamba tuko karibu kabisa na kutangazwa kwa utunzaji wa Jumapili, lakini pia tuko karibu kabisa na amri ya kifo ambayo itahusu watu wote ambao wameamua kuchagua kuishi maisha ya Kristo, na mambo kama hayo ambayo Yesu Kristo alikwisha kuyatabiri kwamba yatakapokwisha kutokea kuna mambo ambayo yatakwisha kuendelea, yataanza kuendelea. Naomba kwanza twende kitabu cha Luka tuweze kuangalia vitu fulani hapa. Kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka 21 kuna vitu ambavyo tunavipata kwamba ni sawasawa na Mathayo 24 ambapo alikuwa anaeleza habari ya dalili za nyakati au mambo ambayo yatatangulia kabisa ujio wa Yesu Kristo. Na ukienda pia katika 24 Mathayo utapata hayo hayo, lakini mimi napenda twende kitabu cha Luka kwanza, kuna vitu hapa tutaviangalia. Ukianzia fungu la 10, Luka 21 mstari wa 10, nitasoma. Anasema hivi: kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Sasa hapa utaona kuna mambo ambayo Yesu aliyatabiri kimsingi, na mengi tunaona yamekwisha kutoka, kwa sababu hapa tunaona yamekwisha kupita na mengi yanaendelea kuendelea kutokea. Utaona kuna habari ya tauni. Tauni tunazungumzia pestilences, ambayo tunazungumzia habari ya magonjwa mengi ambayo tumekwisha kuyaangalia, ikiwemo na magonjwa haya ambayo kimsingi ni magonjwa ambayo yanaletwa na shetani na yamekwisha kutabiriwa yote hayo. Lakini kuna kitu ambacho cha makini ambacho ndio nataka tukiangalie. Fungu la 12 anasema, lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Utagundua kwamba kuna ishara ya mambo mengi yamekwisha kutokea, lakini kuna mengine makubwa zaidi yataenda kutokea mbele ya safari. Sasa kuna kitu hapa ambacho ndio tunatakiwa tukifahamu asubuhi ya leo na tuangalie kwamba je, tutakuwa tumejiandaa? Maana majifunzo yetu yatakuwa swali kwanza, tumejiandaeje? Jana tulisoma nukuu ambayo ilikuwa inatoka katika Pambano Kuu 621, tukaangalia kwamba wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu, anasema kwamba utahitaji imani ambayo inaweza kustahimili nini? Uchovu. Lakini tukaona pia kustahimili nini? Kuchelewa, lakini na nini? Na njaa. Imani ambayo hata kama itajaribiwa kwa namna gani haitaweza kufanya nini? Kuzimia. Lakini tukaangalia chini kidogo kipengele ambacho ndio nahitaji tukakikazie zaidi, kwamba tukaangalia kwamba tukaona kwamba wote wale wasiokuwa tayari kujikana nafsi. Lakini cha pili tukaangalia kufanya nini? Kuumia.
Lakini tukaangalia kuteseka vibaya sana mbele za Mungu, kuomba sana, anasema kwamba hawataweza kusimama. Sasa hicho ndio kipengele ambacho nahitaji tukiangalie sana, kwamba yani wale wote ambao wasioweza kujikana nafsi, wasioweza kuumia, wasioweza kuumia lakini na kuteseka vibaya mbele za Mungu, kuomba sana na kung'ang'ania mbaraka wake, anasema hawataupata. Hiki ndio kipengele ambacho natamani sana tukiangalie, kwa sababu haya mambo yote yanayotukia yanatuonyesha kuna tukio moja linakuja mbele yetu, na tukio ambalo tumeliona kabisa kwa uwazi ni habari ya utangazwaji wa amri ya Jumapili, ambayo tunaona kabisa harakati zote zinafanywa na mataifa yote yameunganisha nguvu zao, yameungana kwa pamoja. Tunaona dunia yote kwa sasa hivi inaungana kabisa kwa ajili ya tukio kubwa la mwisho ambalo linakuja. Habari zote za mazingira, ajenda ya mazingira, utunzaji wa mazingira, sijui nini, masuala sijui usafi, sijui vitu gani. Sio kwamba hivi vitu ni vibaya, lakini kuna kitu ndani yake ambacho wanafanya nini? Wanakisukuma. Na zote ajenda tunaziona kwamba zinaangukia kwenye utangazwaji wa nini? Wa Jumapili. Lakini pia tulikwisha kuona kwamba kuna haya mambo, ubadilishwaji wa fedha kutoka kwenye keshi kwenda kwenye cashless. Tukaangalia masuala ya magonjwa ambayo yanabuniwa, yanaletwa, lakini kuna masuala ya tunaita kwamba mabunifu. Kwa mfano kuna AI, tunazungumzia artificial intelligence. Haya yote mambo tunayoita maendeleo, tunaangalia haya yote yanafanya njia kwenda kwa ajili ya tukio moja, kwa sababu AI kimsingi, kama tutapata nafasi tutazidi kuiangalia kwa upana zaidi, kwa sababu hapo pia kuna masuala ya uamsho wa kisasa ambao tunaona kabisa unaendana kabisa na mambo mawili ambayo nabii alikwisha kuyaelekeza kwamba kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu kuna mambo yatatangulia mawili ambayo tuliangalia ni swala la umizimu, lakini pia na Jumapili kufanywa takatifu. Na swala la umizimu litashamili sana na linasukwa kwa kiasi ambacho wengi hawawezi kulielewa, lakini Ellen pia aliwahi kuzungumzia kwamba itakuwa ni jaribu kubwa sana kwa Waadventista wa Sabato swala la umizimu, lakini wengi wanalichukulia kwa uzembe uzembe, lakini litakuwa ni kubwa sana. Na serikali mpaka sasa hivi tunaona za kidunia, video iliyokwisha kutoka nilionyesha jinsi gani hata serikali za kidunia wanavyojishirikisha na masuala ya umizimu, na tukaona video ambayo kwenye watawala fulani wa kiserikali walivyoungana huko. Lakini pia sio hivyo tu, tuliangalia kwamba utawala wa Marekani katika Ufunuo 13, tuliangalia kwamba kwenye Ufunuo 13, naomba hebu tukimbie hapo. Tuliangalia haya mambo na tunagusia tu kidogo ili tuweze kukumbushana, tuweze kujua kwamba wapi tunaelekea. Kwenye Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 11 tuliona kwamba huyu ni mnyama wa pili ambaye alikuwa anatoka katika nchi kavu, ambao ni utawala gani? Utawala wa Marekani. Lakini kwenye fungu la 13 tutaona kwamba Marekani utawala utatumia vitu kama hivi. Kwa mfano 13 anasema, naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Maana yake hapa Biblia inatuonyesha kabisa kwamba atatumia ishara za maajabu, na ishara hizi tunaona kwamba zikiambatana na masuala haya ya umizimu wa kisasa. Kwa mfano kuna video niliwahi kutoa nyuma huko, hata waliwahi kuzungumzia kwamba AI inaweza ikamfufua mtu. Na hata sasa hivi wewe andika tu kwenye Google watakueleza haya mambo. Maana yake wanatengeneza, wanafanya mpaka mtu asiweze kufanya nini? Asiweze kufa. Wanazungumzia mpaka wanaweza kuongeza urefu wa maisha. Sasa utagundua kwamba hapa kuna kitu kinaenda kuandaliwa ambacho kinauandaa ulimwengu kwa ajili ya mambo ambayo yako mbele yetu. Lakini sasa swali ambalo mimi ninapenda tulikazia asubuhi ya leo kwamba tutakutwa tumejiandaaje. Hiki ndio kipengele ambacho nataka tukiangalie kwa haraka haraka. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu tutaenda kukiangalia kwa undani kabisa tuweze kujua kwamba nini tunatakiwa kufanya. Twende hapo hapo 621. Kitabu ni cha Pambano Kuu. Kuna vitu sasa nahitaji tuvipitie kidogo hapo. Na kitabu hiki wapendwa ni kitabu cha wakati, the book of hour.
Ni kitabu cha wakati kabisa ambacho tunatakiwa kuwa nacho, na nimekwisha kueleza hii kitu kwamba kitabu cha Pambano Kuu, nabii alihangaika sana katika vitabu ambavyo aliviandika. Ni kitabu ambacho kilimgharimu hata usingizi anakosa. Kuna mahali nilikuwa nasoma kwamba alikuwa anaandika hadi ukurasa mmoja tu anaipata usingizi analala. Yaani kimsingi shetani alikuwa hapendi na alipambana kabisa kuhakikisha kwamba hiki kitabu kisiwafikie watu, lakini kwa neema yake Kristo ambaye alimwezesha, tunaona kwamba aliweza kumaliza na mwisho tukakipata. Hivyo sasa swali itakuwa tunakichukulia umuhimu gani? Maana yake kingekuwa ni kitabu cha kurudiwa rudiwa mara nyingi kuangalia, kwa sababu kinaeleza mambo muhimu. Ukisoma hata kuna nukuu moja anasema kwamba kitabu cha Pambano Kuu kinapaswa kusambazwa kwa wingi sana, kinabeba matukio yaliyopita, yaliyopo na ya siku za usoni. Na anasema katika kuainisha kwake matukio yanayofunga historia ya dunia, ndani yake kuna ushuhuda wenye nguvu kwa ajili ya ukweli. Ninayo shauku kuu kuona kitabu hiki kikisambazwa kwa wingi kuliko vitabu vingine vyote nilivyoandika. Anasema kwa kuwa katika Pambano Kuu ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu umetolewa kwa uwazi zaidi kuliko katika kitabu chochote miongoni mwa vitabu vyangu. Ninatambua Pambano Kuu ni zaidi ya fedha au dhahabu, nami ninalo tumaini kuu sana kwamba kitakuwa machoni mwa watu. Hii wanaita Colporteur Ministry, ukurasa wa 127 hadi 128. Ameeleza habari hizi. Sasa swali, tunakichukuliaje hiki kitabu? Na ndio maana hiki kitabu wapendwa, binafsi nakipenda, popote nitakapoenda nitakibeba tu, kwa sababu ni kitabu cha msingi sana wapendwa. Yaani ni sawa na vile tulivyoangalia Biblia. Ukiangalia Biblia hii, ili watu walimwaga damu ili wewe na mimi kuweza kuishika wapendwa. Lakini leo ulimwengu wa Kiprotestanti umesahau hilo. Yaani Biblia kwenye miaka ya nyuma hapo, kwenye wakati wa miaka wa 508, 538, kwenye siku zama za giza hapo zilivyoshamili, hii Biblia hakuna mtu aliyekuwa anaishika hadharani. Biblia walikuwa wanasoma makasisi na mapadri huko. Lakini watu wa Mungu wakaamshwa, wa Protestanti ambao waliamua kupigania uhuru wao, mpaka tunaona kwamba Biblia inafika mikononi mwa watu, lakini leo wengi wanaipuuzia. Lakini tukaangalia pia kwamba maandishi yake yanatakiwa yawekwe wapi? Akilini. Ili nawakumbusha tena wapendwa, haikuwa mpango wa Mungu Biblia iwe kwenye karatasi hivi. Lengo ni kwamba kupitia karatasi ikaingie wapi? Akilini. Ndio maana tukaweza kuona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa mpaka wayaandike yale maneno kwenye miimo ya milango yao. Maana yake wayaweke, yani akalili kama hivyo tulivyoweka vibao, yani uweke kabisa kwamba ukiwa unapita tu usome uweke kichwani, usome uweke akilini. Ndio maana tukaona Zaburi 119:11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka nini? Neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Moyoni tukaona ni wapi? Akilini. Maana yake lazima tujue kwamba maneno ya Mungu lazima yakae akilini, ndipo tutaweza kutenda sawasawa na Mungu alivyotuelekeza. Sasa kitabu leo tutaangalia Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza, nataka tuangalie kitu hapa ambacho kitatufanya kuweza kusimama. Kiandae tu kitabu cha Yohana wa kwanza ambacho ndio tutaenda kukiangalia hapo kwa mambo, waraka wa kwanza wa Yohana kwa mambo ambayo yanakuja, alafu nisome sanukuu ambayo nilikwisha kusema. Inapatikana kwenye ukurasa wa 622, na yenyewe inaanza na neno wakati wa taabu kwenye Pambano Kuu yako, ila Kiingereza sasa ni ukurasa wa 622 aya ya 4, Pambano Kuu. Wenye kitabu kama hiki kidogo ni ukurasa wa 515 Kiswahili. Anasema maneno yafuatayo: wakati wa taabu ambao mfano wake haujawahi kuwapo kamwe. Anasema u karibu kufunuliwa kwetu, na tutahitaji uzoefu ambao kwa sasa hatuna, ambao watu wengi sana ni wavivu mno kuupata.
Unaona hiki kitu? Na anasema mara nyingi taabu inakuwa ni jambo kubwa mno la kuwaziwa kuliko inavyokuwa katika uhalisia. Lakini hivi sivyo ulivyo ukweli wa hatari iliyo mbele yetu. Anasema onyesho la waziwazi kabisa haliwezi kufikia kiwango cha ukubwa wa majaribu ya wakati wa taabu. Anasema katika wakati huo wa taabu, kila mtu ni lazima asimame kwa ajili yake mwenyewe mbele za Mungu, wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo. Anasemaje? Asema Bwana Mungu, hawataokoa mwana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao. Ezekiel 14:20. Sasa hapa kuna vitu ambavyo tunaenda kuviangalia kwamba wapendwa, taabu inakuja mbele yetu, lakini nataka nikwambie wengi hatujajiandaa na taabu inayokuja, na tutaona kwamba tunajiandaeje. Ni pamoja na kuhakikisha kwamba tumepatanisha maisha yetu na Kristo. Na kupatanisha maisha yetu na Kristo ni kufanya nini? Lazima kweli tukaikatae dhambi katika maisha yetu. Lazima kweli tuwe tumesimama tukiwa kabisa hatuna doa ambalo tunajua kabisa kuna dhambi fulani inanisumbua katika maisha yangu ninayo. Hapo ndipo tutaweza kusimama mbele za Mungu wakati wa taabu. Sio maneno yangu. Hebu sikiliza hii nukuu inayofuata hapo. Aya ya 623 aya ya kwanza hapo chini yake tu anasema, sasa wakati kuhani wetu mkuu akifanya upatanisho kwa ajili yetu. Umeona sasa tunaanza kuingia habari za kuhani. Kuhani wetu mkuu ni nani? Yesu Kristo. Yuko chumba cha ngapi tunafahamu? Cha pili, akifanya huduma ya nini? Ya upatanisho. Sasa tuone nini tunachotakiwa kufanya. Anasema sasa wakati kuhani wetu mkuu akifanya upatanisho kwa ajili yetu, tunapaswa kutafuta kuwa wakamilifu katika Kristo. Umeona tunachotakiwa kutafuta? Kuwa wakamilifu katika Kristo. Wakamilifu katika Kristo. Kuishi kama Kristo anavyoelekeza. Jana tukaangalia tukaona kwamba ikiwa kweli tunamwamini Kristo kama Bwana, maana yake tutatenda kama anavyotuamuru, kama tulivyoona kwenye Yohana 15:14. Tutatenda kama anavyotuamuru ikiwa kama kweli tunampenda. Tukaangalia upendo pale ni conditional, if 14:15 Yohana, tukaona if you love me. Ehe. Yes, umeona? Sasa utagundua kabisa kwamba anaendelea kusema hivi, Mwokozi wetu hakuweza kuletwa kujitoa kwa nguvu ya majaribio hata kwa wazo tu. Umeona hicho kitu? Kwa leo tutakipitia hapa kwamba Yesu Kristo hakuweza kuletwa kwenye yani kujaribiwa eti akashindwa hata kwa nini? Wazo tu. Nakumbuka kwamba Mungu anaabudiwa wapi niliwaambia? Akilini tuliona. Mind, the battle in your mind. Ndio tutaenda kuona kwamba shetani anachotafuta ni kutawala akili. Akishika tu akili, kwa sababu anajua Mungu anaabudiwa akilini, anakuwa amemmaliza mwanadamu. Na ndio maana sasa tutaangalia kwamba Yesu Kristo alianzia pale Adamu wa kwanza alikwamia. Na ndio maana Yesu Kristo akaanzia pale. Na ndio maana sasa tunapoangalia hata kwenye majaribu ya mifungo, kwa nini Yesu Kristo anafunga siku 40 mchana na usiku bila kula? Lengo, Roho Nabii inasema kwamba akate uchu wa chakula, akijua kwamba kupitia chakula mwanadamu wa kwanza hapa, Eva, kupitia Eva, joka huyu, kupitia nyoka huyu, tunaona kwamba Eva akafanya nini? Akaingia kwenye jaribu. Kwani Eva alikuwa na njaa? Hapana, sio kwamba alikuwa amekosa chakula. Yaani ni nini kwanza kikamfanya ale? Yaani ukiacha tu udanganyifu mwingine kwamba Eva sio kwamba alikuwa na njaa kwamba amekosa chakula mle kula matunda. Nini kimemfanya ale? Na ndio tutagundua kwamba hata na sisi kupitia masuala ya ulaji, huna yani huhisi njaa lakini tu unakula kula ovyo ovyo. Yaani utagundua kwamba kuna vitu ambavyo utagundua kwamba yani tunajaribiwa kwa vitu vidogo, sio kwamba una njaa. Unaweza ukamkuta tu mtu ndio anakaranga anakula, sio kwamba ana njaa, ila tu yani ile tamaa tu, ameona kile kitu na nini. Kuna vitu hivyo ambavyo tutaviangalia. Yesu alifunga mchana na usiku siku 40 akate uchu wa chakula, appetite, ambao tutagundua kwamba jaribu pia miongoni mwa yatakayowaangusha wengi dakika za mwisho, nabii anasema ni Habari ya chakula. Na ndio maana nabii anaeleza kwamba nyakati hizi za mwisho anafananisha, Biblia inaeleza kwamba tujiangalie sana mioyo yetu isije ikaelemewa na nini? Biblia inasema na ulafi. Umeona hicho kitu? Maana yake ulafi na wenyewe utasababisha watu waangamie. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu wakifanya nini wapendwa? Wakila na kunywa. Sio kwamba kula ni dhambi, lakini kuna namna ambayo itatufanya ituingize katika nini? Katika dhambi. Hicho ndicho kitu ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo Yesu alimshinda huyu mjaribu hata kwa mawazo tu. Ndio maana utaangalia kwenye Wafilipi 2:3 anasema let this, Wafilipi 2:5, let this what mind be in you as it was in what?
Christ.
Yes. Yesu anasema hapa kupitia mtume wake Paulo, anasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo, nia mind, iweni na nia hiyo tabia, iweni na nia hiyo hiyo akili, iweni na nia hiyo hiyo ufahamu, iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwamo ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Maana yake nini? Ndio jana tuliangalia kuwa one, wa moja na Mungu, oneness with Christ, oneness with God. Lakini kwa nini? Kwa tabia, kuwa wamoja na Kristo kitabia. Kwa hiyo hili ndio tutaenda kuliangalia. Yesu alishinda, hakuwa hata na wazo bovu. Na leo tutaangalia kuna mambo ambayo yanatufanya tunakuwa na mawazo potofu. Sasa hayo mambo tusipoyaacha, maana yake hatutaweza kushinda dhambi. Na ndio maana Mungu atusaidie, tutakapopata nafasi tutayangalia haya mambo, kwa sababu lengo kubwa la haya sio kuhubiri tu kujua matukio yanayoendelea. Kujua kabisa lengo kubwa ni nini? Ni kupatanisha maisha yetu na nani? Na Kristo. Ndio lengo kubwa, kuikataa dhambi. Anamalizia kusema hapo, anasema shetani anatafuta ndani ya mwanadamu nukta fulani iliyo salama, anapoweza kupata mahali pa kuweka nini wapendwa? Miguu. Sikiliza. Anasema tamaa fulani ya dhambi inayopendelewa kwa mbinu ambazo majaribu yake yanadai nguvu zao, lakini Kristo alijinena mwenyewe kwamba mkuu wa ulimwengu huu yuaja, wala hana kitu ndani yangu. Yohana 14:30. Hivi hili fungu tunalielewa maana yake? Anaposema kwamba mfalme wa ulimwengu anakuja lakini hana kitu ndani yangu, yaani maana yake nini? Mungu anataka atufundishe hapa kwamba shetani hatakiwi kupata hata nukta moja katika nini? Akili yetu, maisha yetu. Na ndipo hapa sasa tutaenda kuangalia kwamba shetani hana uwezo wapendwa wa kutulazimisha kutenda dhambi isipokuwa sisi tumekubali. Taenda kuangalia. Sikiliza. Anasema hivi, shetani hakuweza kupata chochote ndani ya mwana wa Mungu ambacho kingeweza kumwezesha apate ushindi. Alikuwa amezishika amri za baba yake, hivyo hakukuwa na dhambi ndani yake ambayo shetani angeweza kuitumia kwa manufaa yake. Hii ndiyo hali. Sasa hapa sikiliza hii point kwa umakini. Anasema hii ndiyo hali ambayo wale watakaosimama katika wakati wa taabu ni lazima wakutwe wakiwa nayo. Ni hali gani ambayo tutakutwa hatuna kabisa doa lolote, shtaka lolote ndani ya mioyo yetu likitushtaki kabisa kwamba hapa sijaweka sawa. Maana yake kama nitakutwa nao nitakuwa nimefanya toba ya dhati. Na toba tunaangalia kwenye kitabu cha Steps to Christ, tunagundua kwamba kwenye ile sura ya pili, ya tatu na ya nne kuhusiana na toba na maungamo, kinachotangulia nini? Toba, repentance. Ndio kunakuja nini? Maungamo, confession. Toba ni nini? Nabii anasema toba ni kuhuzunika au kuhuzunika kwa ajili ya dhambi, kulia na kuugua kimsingi, lakini sio tu kuishia kulia na kuugua, lakini kujitenga nayo, kuiacha kabisa. Hiyo ndiyo toba ya kweli.
Na toba ya kweli ndio anasema kwamba inafuatana sana kitu kinaitwa nini? Maungamo, confession, kukiri. Aungamaye dhambi zake, anayekubali Bwana nimekosa, anakuja mbele za Mungu nimekosa, ndipo sasa anakuwa amekiri kwamba sasa Bwana aweze kumsafisha, kumuondolea uovu wote na udhalimu wote. Huyo ndio anakuwa amefanya hivi vitu viwili, na ndio anaweza sasa kusimama mbele za Mungu kama vile Mungu anavyotaka. Sasa utagundua kwamba kuna vitu ambavyo lazima hivi tuviandae kwa umakini ili tuweze kusimama. Sasa utagundua sasa kwamba watu watakaosimama wakati wa taabu ambao unakuja ni watu ambao watakuwa wamesahihisha tabia zao zifanane na Kristo, hawana doa la dhambi. Yaani kwa mfano wapendwa, nataka niwaambie kwamba kama tutaendelea kusikia ujumbe alafu tusifanyie kazi, hatutaokolewa. Ni lazima kabisa kwamba sasa hivi mtu wa Mungu akisikia tu kitu fulani hakipatani kabisa na maisha ya Kristo, lazima alie na kuugua kwa namna yoyote. Yaani lazima uzunike kabisa kwamba lazima niache hiki kitu. Yaani kwa mfano, nimejaribu kupita sehemu mbalimbali, unakuta wengi wanajiita wana matengenezo au tunajiita wana matengenezo, lakini kimsingi ukiangalia maisha yetu ni mabovu kabisa. Ukiangalia familia zetu ni mbovu kabisa. Unaweza ukakuta mtu ni mwana matengenezo kwenye familia yake, yeye huyo huyo ndio anapiga mke wake, yeye huyo huyo ndio anazini na watu wa nje, yeye ndio huyo huyo anatamaa. Bado yani hajaumia, hajaugua kabisa na kulia kuhusiana na haya mambo. Yeye huyo huyo ndio utakuta matengenezo yale anayodai kuamini hayafanyi. Na ndio utagundua sasa kwamba shetani alivyo mjanja, anaweza akamfanya mtu kumpa jina alafu ila kwa maisha na mtindo wa maisha kabisa sio mwana matengenezo. Na ndio maana mahali fulani nikawaambia kwamba neno wana matengenezo ni kubwa sana kuliko tunavyolifikiria, na ni pana kuliko hata pale ulipoishia au mimi nilipoishia. Unajua kuna wakati mtu anaweza kufikiri kwamba matengenezo ni kuachana tu na vyakula vya nyama ndio matengenezo yameishia pale. Kumbe ni zaidi hata ya hapo. Yaani inaweza ikawa hata robo ya matengenezo haijafika kabisa yani. Kwa hiyo utagundua kabisa matengenezo ni mfumo, system. Kama tulivyoona jana kwamba Mungu ninapomruhusu kabisa kwamba mwili wangu, kama anavyosema Paulo kwenye Warumi 12:1, kwamba anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye nini maana. Maana yake miili yetu tunaisubmit kabisa kwa Kristo. Yeye ndio anaanza kuitendea kazi. Maana yake vyote tunaviweka na anavibadilisha, sio kiungo kimoja kimoja anaweka tukasema vilaka, si ndio? Hafanyi hivyo, anataka atubadilishe kabisa, yaani tuzaliwe upya kabisa, akili zetu zote kabisa, aujenge msingi wa awali uliobomolewa. Na ndio maana siku moja nikagusia habari hata ya elimu ambayo kimsingi nitasimama nayo kwa namna ya pekee Mungu atakavyoniwezesha kuweza kuisimamia na kuielekeza vizuri watu waielewe. Na ndio maana wengi ukiwaambia hata ni wana matengenezo, wamefanya matengenezo, lakini bado kwenye msingi kweli wa Mungu aliyotupatia elimu ya kweli ni upi? Na hapo ndio utagundua kuna misingi iliyokwisha kuwekwa ambao kuja mpaka tukaibomoa tukasimamisha msingi wa kweli, lazima tukubali kumwaga damu tu. Yaani tukubali hata kufa. Yaani hapo ndipo tutaweza kusimama kweli kwenye msingi wa kweli. Na ndio huu ambao wana matengenezo, ili kusimamisha msingi wa kweli wa imani ya wana matengenezo, walikubali kujitoa hata kufa. Ambao sisi leo tunaogopa kutoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Tunapozungumzia tutasimama wakati wa taabu, ila tusipojua kwamba kuna mambo fulani lazima kweli tukubali kuangamia kwayo. Lakini tukitishiwa kidogo, mtu anakuambia kwamba utajiletea tabu kabla ya wakati wake. Lakini kumbe Mungu anatafuta watu watakaosimama na ukweli dakika hizi za mwisho. Na ndio maana tunapojifunza hata habari ya country living hii nitazidi kuielezea baadaye kama tukipata nafasi, kwamba msingi wa kwanza wa Mungu wa familia ya Kikristo ilikuwa inatakiwa iwe wapi?
Umeona? Yaani kabla ya watu wanafikiri kwamba eti tunakimbia kusubiri Sunday law au wakati Jumapili kitangazwa ndio tutaenda sio mashambani wa. Yaani msingi kwanza wa familia ya kichungaji, familia ya Kristo, familia ya mcha Mungu. Yaani kimsingi ukisoma vitabu kama vile Adventist Home, Child Guidance, utagundua kwamba vitabu hivi vya nyumba ya Mwadventista, malezi ya watoto, ni vitabu vinaielekeza familia ya mtakatifu yeyote lazima iwe katika mazingira yaliyofanya nini? Yaliyotulia, ambayo Mungu anaweza kusema nayo. Kwa hiyo tayari ukiligundua hilo utajikuta kwamba familia ya mtu wa Mungu inajikuta iko wapi tu tayari? Iko country. Kwa hiyo utagundua sasa kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyatengeneze ndipo tuweze kuishi sahihi. Lazima mfumo mzima ubadilishwe wa maisha yetu ambayo yalijengwa katika msingi mbovu ndipo yasimame. Na ndio maana kwenye somo nadhani nilotoa juzi nilieleza habari hata ya Martin Luther. Luther ilibidi mpaka Luther amefundishwa kwenye shule za Kikatoliki. Amefundishwa hii elimu hata kusoma kwenye shule za nini? Za Kikatoliki. Lakini alipojua kweli alianzisha foundation nyingine kabisa. Mpaka akasema kwamba tunajenga shule zetu wenyewe. Nilionyesha kwenye ile somo. Kwa hiyo Luther akaanza kujenga watoto wake kwa kuwafundisha elimu ya kweli wanaotakiwa wajifunze. Leo mtu ukimweleza kwamba tunatakiwa tuanzishe foundation nyingine, anakwambia hicho kitu hakiwezekani. Anataka muendelee kujenga kwenye ile ile foundation ambayo imejengwa vibaya. Na ndio maana kwamba mtoto utakuta kwamba foundation, yani kimsingi tulikuwa halali kabisa kimaandiko. Yani kwa mfano, mimi huwa nawaambia watu kitu kidogo tu tulichoshindwa. Yani kwa mfano, mtu anafundishwa kabisa mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani. Lakini kwa hicho tu amekuwa silence kwamba ni sahihi hivyo. Lakini kumbe kilikuwa ni kitu cha kuumia kabisa. Hivi kweli naamini kabisa mwanadamu ametokana na nyani? Is it true? Naamini kabisa uoto wa asili huu Mungu wa kuumba ulitokea tu kwa namna fulani. Is it true? Naamini kabisa dunia hii ni maana sayansi ndio inafundisha hivyo. Kipande cha jua kilimeguka sijui nini kikatengeneza. Watu ndio wanaamini hivyo. Lakini mtu ukimweleza anafikiri kwamba, unajua wengi huwa najifunza nao naambia, unajua watu wanafikiri elimu. Yaani wanajua elimu mpaka uende kwenye majengo fulani yaliyoungana, yaliyo na madawati ndani yake na viti, ndipo mkikaote kwa pamoja kuna ubao kule mbele, pale ndio unaenda kupata elimu. Yaani haamini kwamba unaweza hata ukawa ndani mwako humu kama ni hesabu ya kumfundisha. Yaani lazima tuwe keen. Yaani lazima tuwe nini?
Makini.
Yaani wenye nini?
Makini.
Makini, ehe. Yaani kwamba lazima tujue kwamba kama issue ni kumfundisha mtoto kuhesabu, ajue labda kusoma, mbona ni vitu ambavyo mzazi anaweza kuvifanya. Sawa, tulijengwa kwenye msingi mbovu, lakini tunaweza tukasimamisha msingi wetu imara kwa kufata Mungu alivyotuelekeza, lakini sio kuwa tena chini ya nini? Ya msingi ambao unaenda kutuharibu mbele ya safari. Kwa hiyo ukajenga msingi imara ambao akina Luther, hata Luther aliwafundishaje hasa kusoma wale ambao alikuwa anawahubiria? Maana yake kupitia ule ule msingi ambao alifundishwa kweli kusoma, elimu ilikuwa imeshatekwa na wao, yeye akaanzisha kuwafundisha watu, na ndio maana movement yake ilikuwa kubwa sana ya kurejesha misingi iliyobomolewa. Ndio hapo utagundua kwamba mtu asiyeweza kufikiri vizuri, utajiuliza tu swali, kwani Waebrania watoto wako walikuwa, maana zile sheria si walikuwa wanasoma, walikuwa wanafundishwa nani kusoma?
Mama wazazi tu.
Umeona? Kwa hiyo ukianza kulijua hilo utagundua kwamba aha, kumbe hata mimi japo msingi wangu ulikuwa mbovu, nitaokota vile ambavyo ni vizuri naenda navyo, ila vile ambavyo vyote vilikuwa vimejengwa kwenda kuniangamiza nafanya nini? Naachana navyo. Na ndio maana sasa, wapendwa, tunatakiwa kufanya matengenezo ya dhati. Kitu kikubwa, lazima dhambi ikome katika nini? Maisha yetu, wapendwa. Kama mtu bado kuna dhambi ninaishikilia, na ndio maana tunapojifunza hivi ni kuangalia kwamba ninaishi nini na Kristo anasema nini. Kwenye maisha haya yote tunayojifunza vitu vidogo vidogo hivi lazima tuanze Kuviishi. Na makanisa, kimsingi kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Na mimi wapendwa, hili nimekuja kulitambua kabisa wazi kwamba familia ndilo kanisa namba ngapi? Ukishindwa tu kujiorganize katika familia, lazima ujue kabisa hauendi kusimama. Ndio nikagundua kwamba unajua, ukisoma kitabu cha Nyumba ya Mwadventista kinaeleza nyumba jinsi baba alivyo kuhani na mama kama msaidizi wa kuhani ambaye ni baba. Ukianza kuangalia maisha yanayotakiwa muishi pale, tukawa tunajaribu kupitia hata ile labda namna ya kuzungumza, tunazungumzaje katika familia zetu. Mara nyingi sisi tumekuwa tukizungumza kwa hasira, si ndio? Mzazi anazungumza na hasira na mtoto, welete, yani kila kitu tu yeye anaagiza kwa hasira, maneno makali, mtoto kakosea, kaangusha tu glasi ya shatukanwa. Yani maisha ukizungumzia ya nyumbani utajua kabisa hawa ni Wakristo au sio Wakristo. Kuanzia wapi? Nyumbani. Kukutana mahali kwingine ni muunganiko tu wa familia moja, mbili, tatu ndo mnaungana, lakini kimsingi kanisa limeanza kutengenezwa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo utagundua sasa maisha hayo kuongeleshana kwa hasira, kutokupendana. Mtoto anakosea kidogo anaadhibiwa vibaya, hapendwi. Kuna upendo mwingine kimsingi tunasema ni upendo, lakini sio upendo, kwa sababu unakuwa ufati hatua. Sio kwamba adhabu zisiwepo, ila zimechukua hatua gani mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo utakuta kwamba mtoto anatengenezwa, na ndio hiyo sasa. Kwa mfano niliwaambia kuhusiana na mavazi, lazima hayo tujue. Mtoto akiwa mdogo namvalisha mavazi gani? Ukimvalisha mavazi ya kiume wakati akiwa mdogo anasema haijalishi, bado unaingia kwenye hatia ile ile. Kwa sababu gani? Mtoto anaanza kukua kutokana na vile ambavyo wewe unavyomfanya. Tulikuwa tunaangalia mambo mengi sana, tukaangalia hata namna mzazi anavyomnyonyesha mtoto. Mtoto huwa anamwangalia sana mzazi. Sasa mzazi au wazazi wengi hawajui kwamba mtoto pale ndipo anapojifunza, anapoangalia mama ananyonyesha akiwa katika hali gani. Na ndio maana ukigundua mtoto mdogo haanzi tu kucheka au kutabasamu kama asipokuona kwanza wewe unafanya hivyo. Ukianza kufanya hivyo, naye ndio anajaribu kuiga. Anajaribu kuiga, yani anaiga kile ambacho wewe unakiishi. Kwa maana sasa utagundua kwamba kile ambacho sisi tunakiishi ndio kinaenda kuwa kwa mtoto. Na mtoto maana yake anaenda kuchukua tabia yote ambayo mzazi wake anayo. Kwa hiyo sasa unamleaje mtoto? Na ndio hapo lazima tuangalie sana kuhusiana hata na habari ya nini wapendwa, ya mavazi, habari ya mtindo mzima wa ibada zetu tunazichukulieje. Lazima kwenye ibada tujue kabisa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvipendelee kuliko kitu kingine chochote. Dhambi ikome katika nini? Maisha yetu. Yaani hiki ndio kipengele kikubwa. Na dhambi ni kwenda kinyume na kila maelekezo ya nani? Ya Mungu. Watu wanachukulia hivi vitu vidogo. Yaani kwa mfano hata hivyo nilivyozungumzia kuhusiana na mavazi ya siku ya Sabato, watu wanavichukulia ni vitu vya kawaida. Wanaona havina kitu chochote. Lakini haya mambo yote Mungu anayaona kama mambo ambayo yanakufanya ujenge tabia nini? Nzuri. Hebu twende hapo kidogo kabla hatujanania hapa. Anasema hivi kwenye Yohana wa 3. Anasemeje? Yohana wa 3 naanzia 1, sawa? Anasema hivi Yohana wa kwanza sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, the first waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Anasoma, anasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa nani? Wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. 2, anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Kuna kitu cha muhimu sasa tunaenda kusoma. Anasema kwa maana tutamwona kama alivyo, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hufanya nini? Kuna neno hapo, hujitakasa.
Ona vile halisi.
Kwa Kiingereza wametumiaje?
Verse 3. Fungu la tatu. And every man that hath this hope in him purify himself.
Unaanzia hapo. Unaona hicho kitu, Purify himself. Purity. Na kusi ukilijua tu hilo jina purity, lazima uishi kulingana na lenyewe. Jina unaloitwa lazima liendane na nini? Na ulivyo. Lazima kweli uwe msafi. Sio tu msafi katika tabia, ni msafi katika hata muonekano wa nini? Wa nje, physical appearance. Yaani wapendwa, tunapozungumzia usafi, unajua nilikuwa siku moja naambia familia yangu, hata tukiwa wachafu, yani ni dhambi mbele za Mungu. Hata uchafu wa kimwili, hata kama hatufagii nyumba, hatufui mavazi. Ukisoma kitabu cha Counsels on Health, I say, unaweza ukagundua kwamba kumbe tuko kinyume kabisa. Anasema malaika wa Mungu hawaingii kwenye nyumba iliyo chafu. Na anasema nyumba ambayo haijapangwa vizuri, hata anazungumzia hata ndani, anasema kama nguo unaziweka ovyo ovyo hazikunjwi na nini, anasema bado inaonyesha kabisa yani wewe kuna mambo tu yani uko hovyo lafu. Nikasema ishe, kumbe wengi hatufahamu. Sasa na ukiangalia nikuza nazungumza na vijana fulani, nikamwambia maisha yetu yakoje ya vijana, lafu lafu tu. Ukigundua kwamba hayo maisha lafu lafu ndio hivyo hivyo katika tabia pia. Kumbuka tunachokidhihirisha nje kinatoka wapi? Ndani. Yaani huwezi ukafanya nje kitu ambacho hakimo ndani. Na ndio maana utagundua maisha hayo lafu ya nje yanaonyesha kabisa ndani tuko lafu. Kwa sababu hamna tendo jema tu tutakalolitoa ambalo ndani hatuko hivyo. Roho ya unabii nasema hatuwezi tukatoa tusicho nacho. Tunatoa kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo utaangalia maisha yote ya usafi, usafi wa mwili, usafi sijui wa akili, usafi wa kila kitu, maana yake mtu mcha Mungu lazima awe nayo. Haina maana kwamba eti ni mwana matengenezo ndo navaa lafu lafu, yani navaa yani si. Na Mungu ameeleza mambo wapendwa ya msingi sana. Unajua hata nilipokuwa napitia hata uvaaji. Na hii ndio mimi kwa kweli namuomba Mungu niendelee tu kuwa mnyenyekevu, hata kama si, unajua kuna watu ukiwafundisha wanafikiri kwamba unataka wawe kama wewe ulivyo. Hatufundishi hivyo kwamba mtu labda maisha yangu ndio standard yako. Hapana, standard yetu ni nani? Ni Kristo, umeona? Lakini sasa kila siku ukienda unajiuliza, lakini ninavaa kama utaratibu kweli? Nikaja kuona hata namna ya uvaaji. Nikawa naangalia, akawa anazungumzia ile kuvaa yani kupichanisha mavazi. Yaani unavaa tu mavazi yana rangi zimepishana pishana. Ameeleza nabii yani mpaka nikashangaa, nikasema hapana, mimi hapa sisubiri kuhubiriwa. Unavyosoma inatakiwa uishi kile unachofanya nini? Kukisoma. Kwa akawa anajaribu kuonesha hata ulinganifu wa nguo, namna ya yani uchanganyaji wa ovyo ovyo, na wenyewe unakuwa hauko smart. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Yaani ikiwa kama kweli tutatamani kubadilika kuishi kama Mungu anavyotuelekeza, tutaishi kama vile ambavyo anatuelekeza. Kwa hiyo hata ukikutana na kitu hutaona ugumu kukiishi. Utakuwa unaomba tu kwamba Bwana, ikiwa kama kuna kingine nionyeshe ili nifanye nini? Nikitende. Kwa hiyo lazima tuwe wasafi. Na licha hivyo, kwani uchafu maana yake inawakilisha nini? Kimsingi dhambi. Yaani uchafu kimsingi unawakilisha nini? Dhambi. Kwani usafi, vazi jeupe ukisikia safi, kitani safi, maana yake nini? Inawakilisha nini? Utakatifu. Si ndio? Kwa maana utagundua sasa kwamba mtindo mzima wa maisha lazima kweli uwe umetakaswa. Na ndio maana hapa anasema tunakuwa katika kufanya nini? Kujitakasa. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, purify himself, kama yeye alivyo nini? Mtakatifu. Umeona hichi kitu? Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Biblia ya Kiingereza ina uasi wa sheria. Anasema kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria, ila imeishia uasi. Anasema nini? Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi nini? Dhambi. Mara ngapi tunasema wapendwa, ninakaa ndani ya Kristo, Kristo yumo ndani yangu, lakini Kristo anasema kwamba anayekaa ndani yake hatendi nini? Dhambi. Mara ngapi tuna dhambi kabisa tunazijua na inaweza kuiacha, lakini tunazing'ang'ania. Maana yake Kristo hayumo ndani yetu.
Kristo anapokuwa ndani yetu, wapendwa, lazima tuache dhambi. Na ndio hapa sasa, kama nilivyoambia siku ile kwamba Roho Nabii nasema time of prayer and the place of worship are what? Are holy. Wakati wa ibada na mahali pa ibada ni mahali patakatifu, anasema hivyo. Na ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo makini sana. Na ndio maana niliwaambia mwanzo kwamba namna unavyomkaribia Mungu, namna tunavyokaribia masaa ya kumkaribia Mungu, huwa pia yanaonyesha kwamba ni jinsi gani unamheshimu nani huyo Mungu. Ni mara ngapi muda wa ibada ukifika akili yako itakuwa inawaza ni muda wa ibada, nikimbie, niwahi. Yaani hata kama umechelewa, ila hali itakuwa inaonyesha kwamba ni jinsi gani unavyokipendelea nini kile kitu. Sawa pendwa? Yaani maana yake utakuwa na mawazo hayo. Na ndio maana nikawa nawaambia hata kule nyumbani tukiwa tunaongea, nikawaambia ukitaka ujua tumheshimu Mungu, angalia hata tunapokuja kwenye ibada. Kwa mfano hata maombi ya nyumbani ya asubuhi, unaweza ukakuta kwamba mtu anaweza akaamka tunashuka ndani labda na nguo tu ile ya kulalia, anashuka amejifunika ndo anaenda kwenye ibada. Hajui anaenda kwa nani. Hajajua yani ni wapi anapoelekea. Lakini huo muda huo wa asubuhi ungemwambia kwamba unaitwa na mbunge pale center, sidhani kama angeenda hivyo. Sasa swali ambalo utajiuliza kwamba kuna tofauti gani, kwa nini kwa Mungu uende hivyo alafu kwa huyu mtu mwingine uende? Kwa nini usibebe tushuka na bukta ulionao ukaenda huko? Utagundua kwamba kuna kitu kinafanya nini? Kinapelea. Hatujamjua yule tunayemwabudu, ila tukimjua tutakuwa tunasalimisha maisha yetu zaidi kwake kuliko kwa dunia. Na ndio maana utashangaza mtu anapoenda kwa mkutana na mtu mpaka hivyo ajiandae, aoge, kila kitu afanye vizuri, lakini sio anapoenda kwenye maombi. Akienda kwenye maombi hivyo hivyo tu alikopitia huko shambani, mchafu mchafu tu hivyo hivyo anaingia nyumbani mwa Bwana. Hapana, lazima uonyeshe kwamba je, kwa Bwana unaingiaje na kwa wanadamu unaingiaje? Utagundua kwamba kicho kikubwa kipo kwa nani? Wanadamu, ila sio kwa nani? Kwa Mungu. Hayo yote lazima tuyafanye nini? Tuyazingatie. Kuna viatu umeweka vya kutokea kwenda kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hauna hata nguo special kwa ajili ya Mungu. Hayo yote yanaonyesha, yani hayo na kwa nini nayataja? Na kuonyesha jinsi tulivyowekeza zaidi kwa mwanadamu, lakini sio kwa nani? Kwa Mungu. Haya yote lazima kweli tu purify maisha yetu yafanane na nani? Na Mungu. Sawa pendwa? Anaendelea kusema hivi, watoto wadogo, fungu la 7. Watoto wadogo, napoenda kumalizia, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini wapendwa? Dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Wapendwa, haya mafungu ukiyasoma unaweza ukahisi kama yamekosewa mle. Hayajakosewa kabisa. Yaani wapendwa, kipindi hiki tulichonacho ni kipindi cha upatanisho. Yesu yuko patakatifu. Yaani yuko kule kwa ajili ya kuangalia kwamba bado ninaishi maisha gani na ninafahamu huduma inayoendelea. Maana yake kama ningejua kwamba Kristo, sasa hapa ndio utagundua kumbe kuna hatari, hatujui hata Kristo anafanya nini mbinguni, si ndio? Na ndio ujumbe ambao madhehebu mengine hawana kabisa. Unajua madhehebu mengine wanafundisha tu habari Yesu alikuja ndio akaishi, alipomaliza akaenda mbinguni. Lakini hayafundishi ameenda mbinguni kufanya nini. Yaani hapo ndipo injili inapoanza kutofautiana.
Kwa sisi tunajua kabisa kwamba yuko amekwenda mbinguni kufanya nini, ameingia wapi, tunajua kabisa ameingia chumba cha pili kufanya nini, kufanya kazi ya upatanisho. Na mimi je, ninakuwa nafanya nini? Maana yake ndio utagundua kwamba ningekuwa kila maisha ninayoishi, yani kila kitendo ninachokifanya naangalia, hiki ni sahihi, kama sio sahihi ni kumwomba Mungu na kutubu. Lakini wapendwa, leo utakuta huwa nawaambia hata nyumbani, usingizi pia na wenyewe unaenda kuwa mtego dakika hizi za mwisho. Sijui kama tunaelewana. Kupenda kulala. Ukianza kusoma kabisa vizuri utajua kwamba watu wa Mungu hawakupenda sana kulala kuliko. Kwanza tumeambiwa tukeshe, si ndio? Yaani kimsingi we have to watch. Watch maana yake kabisa lazima tuwe, yani wapendwa, ninahisi kabisa usingizi wa watu wa Mungu utakuwa, Kiswahili tunaita wa mangamungamu. Yaani unakuwa ni kama tumejiegesha fulani. Kristo dakika ya mwisho kabisa anaenda kuuawa. Wakaenda Gethsemane. Cha ajabu, yani ni usiku wa mwisho, usiku wa mwisho. Na ndio maana nimetoa vichwa hivi vya usiku wa mwisho. Kwa nini? Na kazi hapa kwa sababu usiku wa mwisho wetu unaenda kutukuta tuko katika hali gani? Usiku wa mwisho kabisa wa siku ambayo Kristo sasa anaenda kutiwa mikononi mwa adui. Yesu anaenda na wanafunzi wake, anawaacha hapo baadhi, anachukua watatu wale, anaenda nao mbele kidogo. Anawaambia kaeni hapa mkeshe pamoja nami, wamtie faraja, wamtie moyo. Lakini anashangaa, anaenda mbele kidogo kuomba, anarudi mara ya kwanza na wakuta wamefanya nini? Wamelala. Yesu anawaamsha. Biblia anasema macho yao yalikuwa nini? Mazito. Walikuwa wanajaribu kuamka amka, wanaangaza, macho yalikuwa mazito, wanalala. Ila hawajui ndio usiku wa mwisho wa Bwana wao kuweza kufanya nini? Kutolewa. Hawajui kwamba ndio usiku wa mwisho wa kuangamia kwao. Nataka nikwambie kwamba jaribu lilipokuja liliwakuta hawajafanya nini? Hawajajiandaa. Kwa nini? Usiku wa mwisho ndio walikuwa wamelala. Yesu anarudi mara ya pili, anamwamsha Petro. Petro ambaye alikuwa amesema kabisa, Bwana, mimi nitasimama pamoja nawe, hata hawa wajapo kunguazo, wajapo kimbia, mimi nitafanya nini? Nitabaki. Huyu huyu Petro ndo anamwamsha akeshe. Petro macho ni mazito, amelala. Kristo alikuwa anaumia sana. Ukisoma Desire of Ages, mtasoma kitabu cha Desire of Ages, ile sura inayosema Gethsemane. Ni sura ya 70 hapo na 70 hapo na 2 kama sijakosea, 70 hapo. Anasema kabisa kwamba huyu huyu Petro ambaye alidai kwamba anasimama, lakini mwisho wa siku Petro amelala. Yesu alikuwa na huzuni sana. Unajua walikuja hadi kuamshwa na mwanga wa malaika aliyekuja hadi kumtia nguvu Yesu Kristo akiwa peke yake pale. Mwanga ule ukawashtua na wenyewe baadaye ukawaamsha, lakini baadaye kidogo tena wakaelemewa na usingizi, wakafanya nini? Wakalala. Nataka nikwambie hata leo kuna usiku unakuja wapendwa, kwa Waadventista wa Sabato, ambao tunadhani kwamba tutasimama imara, ambao tunadhani kwamba tumepewa habari zote na kujua kwamba kuna habari ya mambo yanakuja, tukafikiri kwamba tunaenda kusimama imara, lakini wapendwa, tunaenda kushindwa. Kwa sababu gani? Hatukuwa tumejiandaa. Ni wale tu tutakaoweza kusimama imara tutakaokuwa tumejiandaa kwa kufanya nini? Kukesha, kulia na kumwomba Mungu. Maana Yesu mpaka anamwambia Petro, hata saa moja mmeshindwa kukesha nami. Tukipenda sana usingizi, tukashindwa hata kutoa muda wa kuyachunguza maandiko na kuyaingiza kichwani, hatutaweza kufanikiwa. Ndio maana jana nikwambia hata akili zetu tusipozisumbua kukalili haya, hazitakalili. Kwa sababu gani? Tulikwisha kuzipeleka kwa Moleki. Ukisoma kitabu cha Child Guidance anasema watoto wetu tumewauza kwa Moleki. Kwa Moleki wapi? Wapi? Huko kwenye elimu za kidunia.
Ambako Mungu Moleki anawapelekea nini? Education. Hilo somo tutakuja tuliangalie kwa upana. Yaani hilo nitaliseti kuwa lenyewe peke yake. Unajua leo watoto wanapelekwa kule wanacheza mamiziki ya ajabu. Alafu wazazi tunasahau hata sisi tulichotendewa. Yaani hapo ndio huwa ajabu ambao wanafikiria. Kwa mfano mimi mpaka sasa hivi nakumbuka hata graduation ya mwisho nilichezeje. Unacheza mle, umeshika binti mle mnacheza, yani unaona raha. Mnapelekwa sijui kwenye shule hii mnacheza na mabinti, sijui ndio refresh. Yaani kabisa eti tunasahau kabisa kwamba hiyo ni ibada ya shetani. Alafu bado mimi ninampeleka mtoto wangu kule kwamba he or she is going to get a better education. Tutakuja tuliangalie kwa undani tuone Ellen amelieleza kwa upana mkubwa. Na nitakuja niwaonyeshe hapa hapa kwa neema ya Kristo. Wote ambao wataachana na mifumo hiyo, anasema wanaenda kuabudu Jumapili, wanaenda kuipokea Sunday law. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna wakati fulani, yani ni kwamba dhambi tunaipenda, au wakati fulani tunaogopa kuyasalimisha maisha yetu kwa sababu kuna vitu tunaenda kuvikosa. Kwa hiyo utagundua kwamba aha, kumbe tupo after vitu fulani, sio kwa ajili ya Mungu. Na ndiyo maana mtunga mithali, mtunga Zaburi anakuambia kwamba misingi ikiharibiwa mwenye haki utampata wapi? Yaani wapendwa, misingi kweli ikiharibiwa mwenye haki kumpata ni shida, ni mpaka kweli ukubali kweli kuumia. Kwa hiyo ndio utakuta kwamba hivyo dhambi zinaendelea, watoto wanacheza hovyo. Na mimi nilikuwa ninawaambia wazi huko nilikuwa nawaambia kwamba leo hii roho ya nabii kabisa inasema kwa nini kuuza? Kwa nini kununua kitu ambacho kisicho chakula? Naeleza kabisa hivi. Na wengi leo tuko radhi kwenda kufanya nini? Unajua mimi nilikuwa nawaambia watu fulani kwamba ni aheri mliosoma hata zamani, mkaajiriwa hata mkastaafu, wanamwambia mama yangu. Ila sio huu wakati tunapoelekea. Yaani tunapoelekea ndo pabaya zaidi, ni aheri hata mtu wa nyuma. Kwa sababu sasa hivi tunapoelekea kuna sheria ni nyingi zimeongezeka na zingine zinaenda mpaka kutuharibu miili yetu. Kwa hiyo itatubidi tukubaliane na hayo ili hali kama tunahitaji kuchukua vitu vyao. Na sasa hivi sasa yani unajua kadiri tunavyo Roho Nabii anasema hasira ya shetani huwa inazidi kuwa kali zaidi kulingana na muda wake unavyozidi kuwa mfupi. Yaani kadiri tunavyosogelea mwisho ndivyo anavyozidisha majaribu na kuweka sheria za Mungu zikanyagwe ili ufikie mahali fulani kwa wingi. Yaani unajua sasa hivi sheria za Mungu yani ndizo zinaenda kukanyagwa kwa wingi ili ufike cheo fulani. Kwa hiyo utagundua kwamba hata Sabato inaenda kufanya nini? Kukanyagwa na kupuuzwa kabisa. Na ndio hapo mtu atakwambia tu fanya tu mtihani, wala sio shida tu, ukiajiriwa kule utatunza tu Sabato. Kumbe hujui kwamba hatua moja uliovunja inaenda kukuangusha mbele ya safari. Na shetani analijua kwamba nikikuangusha hapa, huku ninaenda kuangamiza. Sasa wengi huwa hatuoni kile kidogo tunachokivunja, tusijue kwamba tunaenda kuharibu mbele ya safari. Kwa hiyo utagundua kwamba sheria zote zinaenda kabisa. Unajua nimepata uzoefu mkubwa sana hata katika hii safari kama nilivyokuwa nakwambia. Yaani nimepata uzoefu mkubwa mpaka nikaona kumbe mambo ndo yako hivi. Kumbe kila kitu kimejengwa kwenda kuwaandama watu wa Mungu. Na ndio nikawa najaribu kupitia kila kipengele unachosaini unakutana na uasi. Kila kipengele unachokufanya ni uasi. Kila kipengele. Na ukitaka kukataa uasi huu unaingia kwenye matatizo. Na ndio maana nikasema Mungu tusaidie. Unajua anyway, Mungu atusaidie. Ndio maana nilipofika mahali fulani akaniambia kwamba fanya hiki hapa nikutengenezee uongo huu. Nilipokataa nikaingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Nikasema haya mambo yamesukwa kwa namna gani? Ndio nikasema Mungu fungua tu njia kwa njia nyingine, ila hii nisiingie. Mungu akafungua tena njia nyingine. Nikasema asante Bwana. Yaani utagundua kwamba vitu vingi vimesukwa kwenye nini?
Kwenye uongo alafu ingize kwenye nini? Kwenye udanganyifu. Yaani utagundua kwamba wapendwa, tunahitaji kumlilia Mungu, hutapata muda wa kulala tu na amani. Na ndio maana watu wa Mungu tutakuwa tukikesha wapendwa, tutapunguza hata muda wa kufanya nini? Vitanda visitubebe sana. Vitube, yaani kuna ile kanuni najua, nafahamu kabisa haya masuala ya afya tunajifunza. Najua kabisa kuna ile kulala masaa 8. Sawa? Lakini wapendwa nawaambia because of the time which we are living in, tutaenda kuyapunguza tu. Mimi nawaambia wapendwa, yani because of the time which we are living in, because of the trouble which is coming soon, tutaenda kuyapunguza. Kwa nini? Hata kutokula ni kosa kimsingi kwa mujibu wa afya, na kunywa maji. Lazima tunywe maji, si ndio? Lakini kuna kufunga na nini? Na kuomba, ambapo unamkabidhi kabisa Bwana kwa ajili ya kumtafuta yeye. Pale kutokunywa maji sio nini? Sio dhambi. Sawa wapendwa? Yaani hicho lazima tukifahamu. Kwa hiyo hata usingizi tutaukata kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Niliwaambia siku moja nilipokuwa mahali fulani, nikawaambia leo tunakesha wapendwa. Wengi wakaanza kulaumu laumu, na nikamwambia uzuri haya mambo hayahitaji nini? Lazima tutakesha na wale ambao wanatamani kufanya nini? Kukesha. Wewe ukijisikia kulala nenda kafanya nini? Kalala. Ila sisi leo tunakesha hapa, tunajifunza, tunamuomba Mungu atusaidie. Na nikawa nawaambia wale tuliobaki pale, nikawaambia hao walioenda kulala watarudi tu hapa wao wenyewe. Tukawa tunajifunza, tunaimba, tunaomba, tunamlilia Mungu kimsingi. Ilipofika mida ya saa 7, saa 8 tunaanza kushangaa wengine wanatoka usingizi umewaisha mle, wanakuja kuungana na sisi. Usingizi haupo. Wakaanza kuona shauku, yani wakawiwa, hivi ninalala nini? Yani lengo la kulala nini? Mtu anaamka kabisa kwamba hapana, bora niende tu nisikilize kule. Kwa nini wapendwa? Kuna kamtego huwa kanawekwa, kausingizi ka uongo uongo, lakini kimsingi kanakuwa au kauchovu ka uongo uongo. Lakini ukivumilia tu kidogo kanafanya nini? Ni sawa ukitaka kufunga. Ukitaka kufunga ndio siku ambayo huenda ukaumwa njaa kuliko siku zingine. Yaani unaweza ukasema leo nafunga. Ile tu unajua siku zingine unaweza ukakaa hata ukala saa 9. Yaani hujala toka asubuhi. Ila ulikuwa hujafunga, ila tu na mambo yako. Ukala saa ngapi? Hata saa 9 hujala asubuhi. Sisi tulikuwa tunaenda shuleni kimsingi wakati huna hela hata ya kunani, unaenda unakaa mpaka saa 12 na hujanywa hata chai. Na umeenda kusoma. Lakini ole wako useme leo ninafanya nini? Ninafunga, sili wala kunywa. Aise, unaweza ukashangaa tu saa 2 unahisi kama tumbo haliko vizuri. Saa 3 unaanza sasa kuhesabu masaa. Yaani badala ushughulike na kile ambacho umekusudia, unaanza kuwaza kwamba haifiki tu saa 6 au saa 7 ili masaa yazidi kushuka ufungue. Utagundua kabisa kwamba ni mtego wa adui. Na hapo wapendwa, kwenye kufunga ndipo kuna majaribu. Yaani wewe angalia muda wote ule, kwenye kufunga ndio kuna majaribu. Kwa nini? Ndipo shetani anakuja. Soma Mathayo 4 kwenye majaribu ya Kristo. Unajua alikuja wakati gani? Kristo akiwa na njaa. Tena Biblia inasema kabisa akiwa na njaa ndipo mjaribu akafanya nini? Akamwendea. Kwa hiyo na sisi atatuendea tunapokuwa na njaa. Wapendwa, nataka niwaambie Mungu atusaidie sana. Mungu atuamshe tuweze kuamka. Sio muda wa kulala wapendwa. Usiku unakuja wapendwa, giza linakuja ambapo hatutaweza kuamka, ambapo tutatamani tuamshwe, lakini hautakuwepo tena huo muda. Petro aliponea chupuchupu, angekuwa kama Yuda wapendwa. Sio kwamba Mungu alitamani Yuda angamie, hapana. Ukisoma leo nabii, kumbe Yesu alimsaidia mno Yuda kuliko tunavyofikiria. Alimsaidia mno mpaka anamwambia kabisa anamwambia mpaka anafikia dakika ya mwisho anamwambia kabisa, Yuda, unaamua kuisaliti damu isiyo na hatia. Yuda amedhamiria kabisa. Ndivyo hivyo hivyo alikuwa anawasaidia wote. Alimsaidia Petro vya kutosha sana. Petro angeangamia pia. Wapendwa, anatusaidia hata sasa. Huenda ungeangamia, huenda ningeangamia, ila anatusaidia wapendwa. Kwa hiyo alikuwa anamvuta sana Petro akijua anamsaidia. Mungu atusaidie wapendwa. Asubuhi ya leo Tukaendelee kutafakari kwamba tunatakiwa kuacha kila mtindo wote mbovu kabla hatujaingia kwenye hii taabu kuu. Tunaenda kusimama, tutaenda kuangalia hivi vitu, tunaenda kusimama bila mwombezi. Kristo anapotoka ndani ya chumba cha patakatifu, mlango wa rehema unafungwa. Kimsingi anaposimama, mlango wa rehema unafungwa. Sasa swali ni kwamba hatutaweza kwenda kusimama wakati hatuna kuhani. Kwa sababu gani? Kuhani anapotoka, watu wa Mungu wameshatiwa muhuri, na muhuri wa Mungu, Roho Nabii anasema hauendi kutiwa kwa watu ambao ndo hawa wazembe, ambao dhambi fulani wanaona kama ni za kawaida tu. Maswala yao kupatanisha maisha yao na Kristo, wanaishi tu, wanaongea tu maneno ya mitaani mitaani. Yani wao hawako, yani hawako pure. Anasema muhuri wa Mungu hautawekwa kwa hao watu. Sasa na Yesu Kristo anaposimama anamaliza kazi yake, malaika wale wanne ambao wamewekwa kwenye pembe nne za ulimwengu, kimsingi tu wako katika mazingira yote, ambao wakishikilia maswala ya kutoharibika kwa dunia, watakapoachiliwa wapendwa, hatutaweza kusimama, tutakutwa tumeangamia. Kwa hiyo cha kwanza, vita kubwa kuliko zote ni victory over sin, victory over Satan, victory over self, ubinafsi, vita dhidi ya ubinafsi na dhambi. Mungu awabariki kwa tafakari hii ya asubuhi. Basi tutaomba. Mweleze Bwana kimoyomoyo kwamba ikiwa kuna dhambi fulani ambayo bado inanishinda, tunahitaji kumlilia Mungu mpaka iwezekane kabla hatujachelewa. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu umeendelea kutulinda na kutuongoza. Jina lako litukuzwe. Masaa haya ya asubuhi umetuamsha salama kwa ajili ya kuja kuisikia sauti yako. Jina lako litukuzwe. Lakini tumekushukuru na kukusifu. Yote tuliyofanya tusaidie yakawe na maana katika maisha yetu. Tunaishi katika kipindi kabisa karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, lakini maisha yetu wakati fulani hatujayapatanisha kweli na wewe. Tumekuwa tukiishi mitindo ya ulimwengu, tumekuwa tukifanana kabisa na ulimwengu. Mtu akimwona mlimwengu na mimi na mtu anayejiita msabato, mwana matengenezo, sijui nani, unaona kabisa hamna utofauti. Tofauti yetu iko wapi? Asubuhi ya leo tusaidie tukaweze kuwa na tofauti katika mtindo wote wa maisha. Na kimsingi kila maisha ambayo tunayaishi unakuta kabisa kuna counterfeit, kuna bandia ipo imewekwa. Tusaidie, maisha ya Wakristo yote hayafanani na wasio Wakristo. Tusaidie kuishi maelekezo yako. Wakati Kristo akiwa katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu akifanya huduma ya upatanisho, tusaidie kabisa kuweka dhambi zetu zote kwake ili aweze kutusaidia, ili aweze kuturehemu na tukaziache kabla hatujachelewa. Shetani anatubembeleza katika mambo ya kidunia, katika vitu vinavyoonekana vya kidunia, lakini wewe umetuambia tusiangalie yanayoonekana bali yasiyoonekana, maana yasiyoonekana bali yanayoonekana ni ya kitambo tu, lakini yasiyoonekana ni ya milele. Tusaidie kuweza kuiangalia haya. Asante, neema yako yatosha, umetupatia muda huu wa tafakari fupi. Sabato yako ya leo ikawe mbaraka katika maisha yetu, ikatutoe mahali fulani kutuweka mahali fulani pa juu zaidi, maana Mkristo wa kweli lazima tukue kila siku. Wakati fulani hatukui, tumedumaa, na wakati fulani tunazidi kudhoofika. Hivyo tusaidie kabla hatujachelewa. Na mtazamaji na wasikilizaji ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, masomo haya yakazidi kuwa mbaraka wa pekee kwa ajili ya wokovu wa maisha yao. Sote tutafurahi siku moja kwamba Bwana, kupitia watoto wako mimi nalimjua Kristo, kupitia watoto wako na Roho wako Mtakatifu akaongoza, mimi nalikujua wewe. Itakuwa ni furaha ya ajabu Tutakapokutana siku moja Yesu anapokuja mara ya pili. Sante, maombi haya tunayawakilisha katika chumba cha patakatifu pa patakatifu alipo Yesu Kristo mwanao mzaliwa pekee akituombea. Tunaomba maombi haya yakapate kibali machoni pako, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Asante.